Pande zinazohasimiana nchini Sudan za kubaliana kusitisha mapigano kwa siku 7. Mapigano yasitishwa kati ya Israel na makundi yenye silaha ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Na treni ya pili ya mizigo ya Urusi yashambuliwa na kuacha reli katika eneo linalopakana na Ukraine. Habari kamili. Moscow. Treni ya pili ya mizigo ya Urusi imeshambuliwa kwa kilipuzi na kuacha reli katika eneo linalopakana na Ukraine kwa siku ya pili mfululizo jana Jumanne, kabla ya operesheni ya kujibu mashambulizi inayotarajiwa kufanywa na serikali ya mjini Kiev. Maeneo ya Urusi na rasi ya Crimea iliyotwaliwa na Urusi mnamo mwaka 2014 yamekabiliwa na mfululizo wa mashambulizi katika siku za hivi karibuni. Siku 4 zilizopita, treni mbili ziliacha reli baada ya kulipuliwa. Ghala la mafuta lilishambuliwa na droni kutoka Crimea na kusababisha moto mkubwa na nyaya za umeme kulipuliwa karibu na mji wa St Petersburg. Mashambulizi hayo yanafanyika huku Urusi ikijiandaa kusherehekea siku ya ushindi wa majeshi ya muungano wa zamani wa Sovieti dhidi ya manazi wa Ujerumani Mei 9. Khartoum. Kiongozi wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan na mkuu wa kikosi maalumu cha jeshi kinachopambana na jeshi la taifa RSF Mohamed Hamdan Daglo wamekubaliana juu ya mkataba wa usitishwaji mapigano kwa siku 7 kuanzia Alhamisi wiki hii hadi Alhamisi wiki ijayo tarehe 11 Mei. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan Kusini. Taarifa hiyo imetolewa siku chache baada ya Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir kuanza mazungumzo ya upatanishi kati ya pande hizo mbili zinazohasimiana kama mwakilishi wa shirika la maendeleo la nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Pembe ya Afrika IGAD. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan Kusini imesema Al-Burhan na Daglo wamekubaliana kuwataja wawakilishi kwa ajili ya mazungumzo yatakayofanyika katika mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba, lakini tarehe ya mkutano haikupangwa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na mwenzake wa Misri Sameh Shoukry wamejadiliana juu ya kuurefusha na kuutanua usitishaji mapigano Sudan.